Kipindi hewani ni Love Zone, na siku hii ya leo tuko mtu tatu hapa, dume mbili jike moja. Kwa hiyo tunakwenda kuzungumza kikamilifu kabisa, lakini mada ya leo nikwambie tu, embu usitoke hapo ulipokaa kwa sasa. Tunazungumza kuhusiana mwanamke ukifumaniwa punguza kamdomo. Sijui kamdomo kwa namna gani, wataalamu watazungumza mengi. Pengine kuna mmoja hapa alishafumania mdomo ukazidi, ama kuna mtu, ila nahisi Keimani kuna namna nayo. Kwa hiyo usichoke kutufuatilia, endelea kututazama. Kipindi hewani ni Love Zone. Karibu. Mambo vipi?
Mambo ni poa.
Karibu sana.
Asante sana.
Asante.
Ndio tunazungumza bwana kwamba mwanamke akifumaniwa apunguze kamdomo.
Kamdomo, kamdomo.
Kamdomo.
Nikupongeze kwanza, una sauti nzuri. Mashallah, iliyokaa mahala pake. Kongole sana kwako.
Mitano tena.
Yeah.
Kema ni hapo umetiki.
Hapo hakika eh.
Yes.
Sauti imekaa mahala pake, ni mashallah.
Yeah.
Lakini mada yenyewe ambayo pia umeiweka mezani ni mashallah.
Ndio.
Inawahusu pia nyie, lakini haikuhukumu.
Hapo sibani. Hapo sibani.
Hapo bano hapo.
Sawa.
Mada imekaa mahala pake.
Kwisha.
Yani tunasema kwamba waga mmezoeaga kutufumania sisi wanaume, si ndio? Na mkitufumania sisi
Aha.
haikui sana kwa ukubwa sana kiivo.
Kama utakapomfumania mwanamke.
Yes, mwanake mwanaume kidogo anaonekana so story kwake kuchepuka, ila kwa mwanamke kuchepuka ni story kubwa.
Okay. Okay. Ni story kubwa. Hapo tunasema ni habari ya kimataifa.
Sasa mwanamke
Ndio. Ukifumaniwa.
ukifumaniwa, kidogo kuna mambo ambayo unapaswa kuyajua.
Okay.
Pindi ambapo mwanamke unafumaniwa, unapaswa uchunge sana mdomo wako wakati unatafuta suluhu katika jambo lenyewe.
Ndio. Okay.
Unajua mwanamke wakati anafumaniwa anakuwa anaumia, anakuwa analia, anateseka, anatamani kumaliza lile tatizo, anatamani kile kipindi cha mpito kipite katika zile nyakati.
Anaumia. Okay. Okay.
Tayari amegundulika kwamba yes, amechepuka, amefumaniwa.
Yeah, ameshadakwa. Okay. Ndio.
Sasa anamalizaje lile tatizo?
Okay.
Hapa ni wanawake wengi kuna namna ambavyo wanakosea, namna ya kuomba msamaha ili mwanaume wako aweze kuelewa.
Kuelewa.
Kamdomo kako kanaweza kakakuponza ukaharibu kabisa, maelewano yasiendelee kuwepo, ama pengine ukimya ukatawala ukamaliza, japo haitakuwa jambo jepesi.
Okay.
Manake sisi wanaume tukifumania kidogo inakuwa ngumu sana kusamehe, inauma.
Ndio. Inauma.
Yani inauma kwa nini?
Okay.
Unaanza kujiona kwamba wewe una kasoro gani, pengine kuna vitu ambavyo umfanyii vizuri huyu mwanamke, yani umpi huduma ambayo anayohitajika, pengine simridhishi au mpaka
Okay. Anaamua kutoka nje.
yes. Sasa unapokuwa umefumaniwa mwanamke, jaribu kuwa mpole, jaribu kuwa mtulivu katika njia zako za kuomba msamaha, kuwa nazo makini sana.
Okay. Okay.
Kwa nini nazungumza namna hii?
Yeah.
Mwanamke huwaga siku zote anaamini kwenye amani, anaweza akazunguka akatafuta marafiki wakamsaidia kumaliza lile tatizo.
Kumaliza jambo, okay.
Umeshanielewa?
Yeah.
Kumaliza lile tatizo, kitu ambacho mwanaume kwake akifumania awezi akaomba ushauri kwa rafiki yake ama kwa mtu mwingine yoyote.
Tatizo. Hapo umezungumza mwanaume akifumaniwa au akifumania.
Akifumania pia
Akifumania haombi ushauri.
aombe ushauri kwa mtu yoyote.
Lakini mwanamke anaomba ushauri.
Mwanamke anaomba ushauri.
Tubaki hapo. Narudi kwako.
Yes.
Mada tunazungumza kwamba mwanamke akifumaniwa apunguze kamdomo.
Yeah.
Tumetoka kusikia kwa Eric Keman anasema kwamba nyie wanaume hamuombi ushauri, lakini sisi tunaomba ushauri. Hapo imekaaje kwa upande wa kwako?
Anachokimaanisha ni kwamba kaishaona kwamba unajua kwanza fumanizi ni tukio ambalo halihitaji ushahidi tena mwingine, kwamba tayari nimeshakuona umefanya kitu hiki hapa.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo mwanamke pale anajua tayari nimeshakosea.
Ndio. Ndio.
Anakuja kukosea sehemu nyingine kutafuta ushauri kwa watu, sana sana mashosti mnaita, marafiki zenu wale wa kike.
Okay. Yeah. Ndio.
Unapoenda kumsimulia rafiki yako Kwamba kuna tukio hili na hili. Kwanza tayari unaongeza kujidhalilisha we mwenyewe, lakini pia kumdhalilisha mumeo.
Okay. Yeah.
Kuna sababu gani imekufanya ufanye hilo tukio?
Hilo tukio. Okay.
So unapoenda kumwambia mtu au kwenda kutafuta ushauri kwa watu kwamba kuna tukio hili limetokea, ni kitu ambacho mwanaume akija kupata, yani unajua kuna vitu si wanaume hatuhitaji kusikia kwa mtu mwingine, tunataka tuvimalize sisi wenyewe.
Yes. Yeah. Wenyewe kwa wenyewe.
Kwa hiyo mimi unapoenda kuniombea ushauri kwa mtu kwa tukio kama hilo, naona tayari tena unaniongezea kosa ingine, unanidhalilisha kwamba umechepuka. Yani huyo mwanamke mwenyewe, huyo mtu mwenyewe unayemwambia kwamba nimechepuka, naomba ukaniombee msamaha, anaanza kufikiria huyu mtu ana shida gani mpaka mke wake anachepuka.
Kwa nini afanye hivyo?
Umeona? Kwa hicho kitu baada ya kusolve unaongeza tatizo lingine.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo ndio maana unaambiwa punguza kamdomo, yani punguza pupa, punguza, yani punguza mawenge, tulia, relax.
Okay. Okay.
Hivi vitu vinaenda taratibu. Tengeneza mazingira ya wewe na mwenzio kuyazungumza kuliko kwenda kuongea kwa watu wengine au eneo la tukio ukaanza kuomba samani kwa yani kwa kutumia kauli nyingi, unatumia maneno mengi kuomba samani, ni kitu ambacho kinaongeza pia, kinaongeza jazba au kinaongeza hasira kwa sababu tayari tukio liko live, linajionyesha.
Okay.
Kwa unapoenda kwa watu wengine kule, mimi nikija kusikia kwa mtu kwamba aidha mtu anakuja kuombea samani kwamba mwenzako anaomba hivi na hivi, inaniumiza pia, yani kwamba mimi nimekaa kimya, nimechukua kitu kama la nalihifadhi kama la mtu wangu, alafu anaenda kuliweka tena nje kwa watu wengine, inaongeza tena, inaongeza kesi nyingine.
Yeah. Naenda kutafuta tena nje. Okay.
Kwa hiyo sidhani kama ni kitu sahihi sana kwenda kuwa na kamdomo hasa kwa tukio kama hili kwa watu wengine nje ya nyinyi wawili ambao mmefanya hicho kitu.
Okay, sawa.
Yeah.
Turudi kwako Keyman. Kwamba wewe huombi ushauri lakini sisi tunaenda kuomba ushauri. Vipi kama nikaona tumezungumza mimi na wewe, let's say tuna date, nimekukosea au mimi ni mke wako, wewe ni mume wangu. Nikaona mimi na wewe tayari una hasira, huwezi kunielewa, hunielewi. Nikasema okay sawa. Rafiki yake Keimani, let's say ni Gift. Nikaenda nikamwambia Gift, bwana nisaidie kuzungumza na Keimani. Hiyo pia inakaaje?
Yaani hilo ni kosa kubwa vibaya mno.
Okay.
Kwa sababu gani? Yaani sisi wanaume katika swala zima la mpaka mwanamke akakusaliti, ukasikia ametembea na mtu mwingine, unaanza kufikiria hivi rafiki yangu Gift akijua hii issue itakuwaje?
Ndio. Okay. Yeah. Itakuwaje? Okay.
Yaani sisi wanaume tuna kitu kinaitwa aibu kwa mwanamke wako kukusaliti.
Okay.
Manake umemchagua, ukampointi, ukamchukua, ukiamini kwamba ni mwanamke ambaye ni bora.
Okay.
Ataficha madhaifu yako, atakuwa na kusitiri. Ni mwanamke ambaye atakuwa na heshima kwa yote kwako, hata hangaika hangaika sehemu nyingine.
Okay. Yeah. Nyingine.
Alafu Gift leo hii ajue mwanamke wangu hajatulia. Yaani hofu yetu inakuwa iko hapo, tunakuwa na maumivu mara mbili.
Okay. Mara mbili. Okay.
Maumivu yetu yanakuwa ni maumivu kama hivi kweli nimesalitiwa kweli? Hivi huyu mwanamke kuna kitu gani amekikosa kwangu?
Okay.
Simfikishi. Yaani wakati hivyo vitu vinakuumiza.
Yeah.
Wakati hivyo vitu vinakuumiza, unaongeza, yani wewe mwanamke ukienda kumwambia tena Gift rafiki yangu, yani kwamba unaniongezea tena maumivu mengine ya pili.
Okay.
Manake mimi huku ninachokiwaza ni kwamba pia wasije wakajua majirani.
Okay. Wengine. Okay.
Umeshanielewa?
Yes.
Mwanamme yuko tayari amekufumania, akufukuze, uondoke kimya kimya, watu wasijue kwamba nimeachana na
Yeah. Nimemfumania.
Umefumania.
wewe kwa
Okay.
sababu nimekufumania.
Yes.
Lakini mwanamke akifumania, yeye hata marafiki pe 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 wakijua ni sawa. Umeshanielewa? Ila kwa mwanaume yuko tayari alimalize mwenyewe, kama ni kuachana kimya, hata kuchafua.
Yeah.
Wala hawezi kumwambia mtoto bwana yule mwanamke nimemwacha kwa sababu nimemfumania. Anatembea, ye mwanaume atasema tu mimi bana nimeshindwana naye, nimeona tu aondoke, hata toa ile siri bana nimepigiwa.
Ni kimya kimya.
Hiyo ni fedhea kwa mwanaume.
Okay. Mwanaume.
Umeshanielewa? Sasa
Kwa hiyo shida ni kupigiwa.
shida iko hapo kwenye kupigiwa.
Okay.
Yes.
Lakini maana nyingine
Sasa ngoja, ngoja. Kuna shida gani? Kwani ukipigiwa ni yeye amepigwa yeye peke yake. Ndio ni mtu wako.
Yeah.
Kapigwa karudi nayo, kwani kaiacha?
Fedhea, fedhea, fedhea kubwa sana. Maana kwamba huwezi kazi umeshindwa mpaka wenzako wakusaidie.
Alafu kingine wanasema kila siku usile tu ugali, badilisha hata wali.
Vipo vya kubadilisha, lakini kwa mwanaume sio hivi. Ndio maana sisi wanaume kwenye kusamehe, ukiwa umesalitiwa kwenye kusamehe kwetu ni ngumu.
Okay.
Okay.
Mwanamke anaweza akafumania hata mara tatu nne, akamsamehe mwanaume wake, yakaisha fresh, na anaweza akamfumania hivi live macho kwa macho, lakini akasamehe.
Akasamea.
Ila kwetu sisi hiyo ni ngumu sana. Yaani katika wanaume 100 ukute mwanaume mwenye uwezo wa kusamehe tukio la fumanizi ambalo amelikuta live live hivi, wanaweza wakawa wanaume wawili katika 100, 98 hao wote
Okay. Okay. Katika 100. Hatari.
Yani hapo Kema tuseme kwamba kuna heshima kubwa sana kwa mwanamke.
utaondoka.
Yani mwanaume anapokuwa na mke wake, kuna heshima kubwa sana ambayo ameiweka kwa huyo mwanamke.
Yeah.
So inapotokea mwanamke amechiti na akafumania, kitendo cha kutoa msamaha ni kikubwa, yani ni kigumu sana, kwa sababu ile imani na ile heshima ambayo alikuwa ameiweka pale ni kitu kikubwa, yani sijui tuielezeje, lakini kuna hiyo siri, ipo siri kubwa sana kwa mwanaume kumwoa mwanamke.
Okay. Okay.
Kwa hiyo ikitokea mwanamke amemchiti mume wake, ni kitu ambacho kwa mwanaume ni kibaya sana, kinaumiza, yani kusamehe ni ngumu.
Okay. Ndio.
Na kitu ambacho watu wasichokijua au wanawake wasichokijua, mwanaume ni mzuri sana wa kutunza siri za madhaifu ya mwanamke
Okay. Ndio.
Yeah.
wake. Yaani anaongoza kwa kutunza vizuri kabisa. Anaweza akajua mke wangu ana madhaifu haya na haya na haya, na akatunza akabaki nayo moyoni, asimshirikishe mtu yoyote, hata wazazi asiwaambie, akakaa kimya akabaki nalo moyoni.
Akabaki nalo moyoni. Okay.
Ana tabia hii mbaya ambayo sio nzuri, akaishi nayo, si wa kwangu, nimemchagua, akabaki nayo.
Yeah.
Ila mwanaume, kwa upande wa mwanamke ni mwepesi sana wa kuanza kumwambia rafiki yake, mwepesi sana wa kuanza kumwambia dada yake, mwepesi sana wa kuanza kumwambia mama yake madhaifu ya mwanaume wake.
Kumwambia. Yeah.
Lakini kwa upande wa mwanaume anaficha. Yaani mwanaume uwaga siku zote anatamani mwanamke wake aonekane bora katika kioo cha jamii.
Yeah.
Okay.
Umeshanielewa? Ndio kitu.
Ndio.
Lakini kitu kingine tena katika hii mada ambayo tunazungumza ya mwanamke, kwamba ukifumaniwa unapaswa utunze kamdomo kako.
Utunze kamdomo. Okay.
Kamdomo kako.
Kako.
Kingine ni kwamba wewe unajidhalilisha bila kujua.
Okay.
Unaenda kuomba ushauri au kumwomba ndugu yetu Tobias akuombee msamaha kwa mume wako, alafu then unamueleza eti akuombee msamaha kwa sababu amekufumania na mwanaume mwingine.
Okay.
Tobias anakuonaje? Tayari wewe umeshajidhalilisha kwake, maana kwamba anakuona kumbe huyu jamaa ameoa mwanamke ambaye sie, kumbe mwanamke huyu hajatulia, kumbe mwanamke kitonga.
Umejidhalilisha, okay. Yeah.
Tayari yeye mwenyewe Tobi amesha kushusha thamani.
Okay.
Alafu pili, Tobi na MC ni marafiki, si ndio?
Ndio.
Umeenda kuomba ushauri. Siri ambayo wanawake hawaijui ni kwamba wanaume wakikutana, alafu ukute mpenzi tu, hata iwe mpenzi tu si mke, asikie tu kwamba rafiki yake bana, huyu mwanamke anamsaliti, anatembea na mwanaume mwingine.
Okay.
Uwaga wanaume wanaga hicho kwamba eti si msamee si nini, kama demu mwenyewe anachepuka achana naye, au kama mwanamke mwenyewe anachepuka huyo hafai, huyo
Chana na yeah.
Achana naye. Kwa mnagongelea nyundo hapo hapo.
achana naye. Sasa nyundo hapo hapo, tofauti na mwanamke. Wanawake wanapeanaga ushauri namna ya kutatua tatizo, lakini kwa wanaume hilo halipo.
Yeah.
Yaani umeenda kuchochea moto, ukienda kuomba ushauri kwa mwanaume mwingine ambaye ni rafiki yake, useme kwamba unaenda kusuluhisha, ni kama umeenda kuchochea moto.
Okay. Mm.
Yeye ushauri wazo atakalomwambia, lakini mpaka ikafikia akakusaliti, huyo mwanamke hakufai.
Achana naye.
Kingine ni kwamba huyo, yani wewe si umemwambia Tobi kwamba 1 2 3 akuombe msamaha, maana kwamba yeye sasa mwenyewe ameshakuona kwamba wewe ni kitonga, umejirahisisha kwake, maana kwamba ataona kumbe unaingilika naye, kama ana tabia za kupenya penya huku naye kuja kukuapproach kukutaka pia yeye kama yeye,
Yeah. Mm. Anapitia hapo hapo. Okay.
Ana testi zari.
inakuwa ni rahisi, naye ana testi zali, si
Zali.
Yeah.
unaingilika naye ana testi zali, maana kwamba wewe umeshajidhalilisha pia kwake. Kwa upande wa pili, akija tu kwa naye ataomba, ukileta yeye, mbona kipindi kile ulifanya ulimsaliti, wewe si uliambia ulimsaliti, sasa na unaninyimaje na mimi unashindwaje mimi kuniheshimisha na mimi?
Okay. Ulifanya. Unashindwaje?
Kwa hiyo tayari hapo we mwenyewe ulishajitengenezea
Mazingira magumu.
mazingira ambayo sio mazuri, umeshanielewa, bila wewe mwenyewe kujua.
Okay. Yeah.
Ndio maana halisi tunakwambia kwamba mwanamke ukifumaniwa, punguza kamdomo.
Mm. Punguza kamdomo.
Kuwa mpole, tulia, solve issue yako wewe na mwanaume wako. Hii inaweza ikawa njia rahisi, na mwanaume wako akijua kiukweli anakupenda kutoka moyoni, akajua kabisa hakuna mtu yoyote amejua, rafiki yangu hajajua, jirani hajajua, ana uwezo wa kukusamehe.
Yeah.
Kinachotufanyaga sisi wanaume tushindwe kumsamehe mwanamke ambaye umemfumania ni kuanza kuifikiria jamii inanionaje.
Yeah.
Okay.
Yaani hakuna pigo kubwa linaumiza kama unaanza yani kwanza mwanaume anapotoka nje alafu akajua kweli mwana amepigiwa, anapotoka nje akiangalia jirani anahisi kama jirani anajua lile tukio, kwao anabaki anaumia.
Mm. Anajua. Okay.
Akiangalia marafiki zake kila anapokutana anahisi kama anajua hilo tukio, lakini anaanzaje kufahamu kwamba amejua? Shida ndo iko hapo.
Okay.
Sasa wewe udhihirishe moja kwa moja eti umeenda kuomba msamaha ili umemtuma ili akakuombee msamaha, ukitegemea ndo unamaliza hapo, ndo umeua kabisa.
Mm. Yataishi.
Yeah.
Okay.
Mm.
Sawa, katika kuweka sawa kwa ajili ya mtazamaji wa Gift Online TV.
Mm. Yeah.
Sasa kutokana na nyie ni wanaume, mnajua maumivu yenu, mnajua ni kitu gani ambacho hampendi mwenzio ajue kuhusiana na ndoa yako ama kuhusiana na mahusiano yako. Tuwape ushauri wanawake sasa.
Mm. Yaani ushauri wangu mimi, mwanamke endapo imetokea umeteleza, endapo umetokea umeteleza, achana na kuangalia marafiki.
Okay. Okay. Umetokea umeteleza. Okay. Okay.
Achana, hata rafiki yako usimuombe ushauri katika hili jambo, iwe ni rafiki yako mwenyewe wa kike, usimuombe ushauri.
Okay.
Usiombe ushauri kwa upande wa rafiki wa mwanaume, kaa kimya.
Well, okay.
Usiombe ushauri labda kwa upande wa ndugu wa pembeni. Hakikisha labda limekushinda kabisa, umeona kabisa huyu mwanaume tayari kashakuacha, ndo jaribu kushirikisha kwenye familia, wazazi.
Okay.
Lakini ile habari ya kwenda kuomba rafiki ya kuombe msamaha, kosa kubwa sana. Utakuwa umezidi zaidi kuharibu mahusiano yako ama kuiharibu ndoa yako bila wewe mwenyewe kujua.
Okay.
Hapo tunasema kwamba kamdomo kako, kamdomo ndo kamekuponza mpaka yakafikia hapo.
Okay.
Kwa hiyo kikubwa, heshimu ndoa yako. Ikitokea umeteleza, basi angalia, chunga mdomo wako. Mdomo wako unaweza ukakuadabisha hata kwenye kuomba tu msamaha kwa huyo huyo mume wako.
Okay.
Chunga kauli zako, maneno ambayo utakaokuwa unazungumza naye. Utakapokuwa unamuomba msamaha, unaweza ukakosea. Yaani ukishachanganya hapo mtu mwingine umeharibu. Maliza wewe na yeye.
Kazi imeisha.
Yes.
Okay. Sawa, turudi kwako. Ushauri ni upi kwa wanawake?
Na ushauri ni, unajua mwanaume anapooa na jamii nzima inafahamu kwamba mwanamke ndio familia.
Yeah.
Yaani unapoona mwanamke kwenye nyumba ya mtu, unaona kabisa hii familia imesimama kwa sababu huyu mtu yupo. So ikitokea jamii inaheshimu au mwanaume wako anaheshimu hicho mpaka amekuweka hapo ndani, yani anatamani vile vya kwenu vibaki ndani.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo tupunguze, au wanawake tu hapa tunazungumzia wanawake sasa, wapunguze kutafuta ushauri nje.
Ndani. Ndio. Okay.
Naamini hakuna mtu duniani hata kama jambo limemshinda kiasi gani anaweza akaambiwa neno samahani na bado akaendelea kukaza kichwa. Kwa mtu, kwa mwanaume, sisi wanaume tunajijua, yani tuna udhaifu wetu, tuna changamoto zetu, lakini inapotokea hata kama mtu una hasira kiasi gani akitamkiwa neno samahani, tunazungumza sisi wawili, ni kitu ambacho kinamfanya mtu ana calm down, anasikiliza na anaweza kuelewa.
Okay. Okay.
Kwa hiyo tusitafute sana au msitafute sana ushauri nje kwa watu, kwa marafiki, kwa wazazi.
Okay.
Huwezi jua unapoenda kuomba ushauri huko utashauriwa nini pia. Unaweza kukuta baadaye kushauriwa kwamba usolve tatizo, ukajikuta umeshauriwa kuongeza tatizo, umeona?
Yeah. Umetoka. Okay.
Kwa hiyo kikubwa ni jaribu kwanza, tumia muda mwingi hata kama zaidi ya mara 10, ongea na mtu wako, muombe samahani kadiri uwezavyo, na mimi nitafika muda mtaelewana.
Okay.
Lakini swala la kwenda kuomba ushauri kwa watu, kuna mawili, ukafanikiwa au ukafeli.
Mm.
Lakini ukifanikiwa kupata ushauri mzuri, mimi nitakapokuja kujua kwamba hichi kitu kimetoka kwa mtu fulani na mimi sijataka kiwe hivyo, tayari hata huo msamaha niliokuwa nimekupa bado kutoka kuna doa lipo hapo.
Na changamoto.
Kwa hiyo watu waongee wenyewe kwanza. Mwanamke, ongea na mtu wako mara nyingi kadiri uwezavyo, kwa sababu tayari ni kosa umekwisha fanya. Omba msamaha mara nyingi uwezavyo, naamini mambo yanaweza kuwa mazuri kuliko kutoka nje kutafuta ushauri.
Okay, sawa.
Yeah.
Mtazamaji wa Gift Online TV, ilikuwa ni Love Zone na tumeshauriwa Wanawake tupunguze kuomba ushauri kwa watu wa nje, lakini pia tupunguze kamdomo. Tunajua mwanamke maneno ni tunajua kuzungumza sana na tunazungumza mengi, na pale unapozungumza pengine ukazungumza mazuri ama ukatoka nje kabisa ukazungumza mabaya, ndipo unazidi kukuza hasira ya mtu, unazidi kukuza jazba ya mtu. Endelea kufuatilia Gift Online TV kwa mengine mengi mazuri.